Katika kapu letu la biashara, mtazamaji, gharama ya juu ya uzalishaji na viwango vya juu ya mabaki ya dawa vinapunguza thamani ya nyama kutoka humu nchini katika masoko ya kimataifa. Afisa mkuu wa baraza la wauzaji nyama na mifugo nje ya nchi, Nicholas Ngah, amesema kuwa ada zinazotozwa zaidi ya mara moja wakati wa usafirishaji wa nyama baina ya kaunti aidha zinazidisha gharama za usafirishaji wa nyama. Betty Kiptum ana taarifa hiyo kiundani.
Soko kuu la mifugo na nyama kutoka nchini Kenya liko kwenye eneo la Waarabu. Hata hivyo, Kenya haijanufaika kikamilifu kutokana na soko hilo, huku ikishindwa kutimiza mahitaji ya nyama ya thamani ya shilingi bilioni 6.6. Nyama huuzwa kwa shilingi 2,200 kwa kila kilo katika muungano wa milki za Kiarabu, lakini nchi hii hupata shilingi 620 pekee. Bei hii ya chini hasa hutokana na hali duni ya nyama. Baraza la wauzaji nyama na mifugo nje limetoa wito kwa mashirika husika kuhakikisha kwamba mpango wa uzalishaji nyama humu nchini unatimiza viwango vya kimataifa.
We are not able to compete with other countries. When you look at a country like Turkey, we are only able to compete with them at a very minimal level because Turkey are able to export at $2 per kilo. That's 200 shillings. You can imagine in Kenya, you cannot even get 200 per kilo, even in the local slaughterhouse.
Ngah amesema kuwa ukosefu wa chakula na maji kwa mifugo katika maeneo kame husababisha vifo vya idadi kubwa ya mifugo, huku eneo la mashariki ya nchi likinakili asilimia 50 ya vifo hivyo.
Out of the animals that are being produced, 50% will not get to year 3. And it's an issue of water, it's an issue of fodder, and it's an issue of ensuring that we have the right breeds that can withstand the adverse climate challenges.
Haya yanajiri huku mahitaji ya nyama yakiwa mengi kuliko nyama inayotolewa, kwani kiwango cha uzalishaji wa nyama humu nchini ni tani 260,000 huku mahitaji yakiwa tani 300,000.
We need to understand the meat that we consume. Customers in Nairobi cannot even tell the fact that you need to buy frozen meat, meat that has passed through the cold chain, which is more safer. So there's that discussion around food safety, which is what we are actually currently preaching.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.